Tuliwahakikishia tutawafanyia. Ukweli ama ni uongo? Ukweli ama ni uongo? Kabla sijaendelea, mimi nataka kushtaki huyu kijana anaitwa Wamumbi. Huyu kijana yenu Wamumbi, huyu kijana ametusumbua sana huko Nairobi. Anatusumbua sana huko Nairobi huyu kijana. Unajua huyu ndugu yangu Kimani Ichung'wah, iko kamati ingine inaitwa budget. Alituweka hapo, hiyo imesimamia maneno ya pesa. Huyu kijana Wamumbi anakuja hapo anasema anataka pesa ya barabara yote ya Nyeri iwekwe Mathira. Wacheni kupiga makofi nyinyi. Huyu kijana anakuja anasema anataka pesa ya maji yote iwekwe Mathira. Wacheni kupiga makofi nyinyi. Huyu kijana anakuja anataka pesa yote ya stima, ati hapa iko giza, kila mtu awekewe stima. Pesa yote ya soko ameitisha iwekwe hapa Mathira. Kweli Nyeri iko constituency moja peke yake? Iko constituency moja peke yake? Ama Mathira ndio constituency peke yake? Inaonekana nyinyi ndio mmemtuma. Nyinyi ndio mmetuma yeye. Akuja atusumbue. Asumbue mpaka rais na Ichung'wah na kila mtu, awaletee barabara, awaletee stima, awaletee maji. Basi tuko na kibarua sana. Lakini mimi nataka kuwaambia kijana huyu anafanya kazi nzuri. Ile kazi tulihakikishia wananchi wa Kenya, kama kuna mtu ako mstari wa mbele, kama hii maneno ya kahawa, yeye alikuwa kule bungeni kupitisha sheria ili kahawa wananchi waweze kupata bei nafuu. Na saa hizi kwa kweli hiyo bei ya kahawa imetoka shilingi 70, saa hii iko shilingi 120 mpaka shilingi 150. Kweli ama ni uongo? Huyu Wamumbi ameshikana na wengine. Ile bei ya maziwa tuliambiana juu ya minimum guarantee returns. Tukasema maziwa lazima tutoe 32, 35 shillings mpaka 50 shillings. Ni ukweli ama ni uongo? Huyu hapa Wamumbi tukishirikiana na wengine akasema ile maneno ya soko lazima tuhakikishe soko zetu tumezijenga ili akina mama wafanyie kazi mahali pazuri. Soko zinaendelea ama ziendelei? Soko zinaendelea ama ziendelei? Huyu Wamumbi hapa akashirikiana na wengine tukasema maneno ya universal healthcare. Saa hizi wengine walikuwa wanapiga kelele wanasema haifanyi kazi. Saa hii wale wote walikuwa wanapiga kelele wamenyamaza kwa sababu hii SHA inafanya kazi na ni kwa manufaa ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Sisi kama Kenya Kwanza, ile kazi tunawafanyia ni kuhakikisha sisi hatutapiga porojo, sisi hatutapiga siasa. Ile kazi tuliwaambia tutafanya kwa sababu tunajua report card yetu 2027, nyinyi wananchi muko hapa, nyinyi ndio wadosi yetu, nyinyi mtatumakia. Ukweli ama ni uongo? Muko tayari kutumakia 2027? Mtuulize maneno ya kahawa, mtuulize maneno ya dola, mtuulize maneno ya stima, mtuulize maneno ya barabara, mtuulize maneno ya affordable housing na hiyo kazi ingine. Wangapi wako tayari kutumakia hii 2027 wahakikishe ya kwamba tuko sawa? Kwa hivyo hiyo ndio kazi sisi tuko nayo, na tutahakikisha hii kazi tumeifanya sawa sawa, kwa sababu tunajua 2027 nyinyi ndio mtaamua. Mimi sina mengi ya kusema. Kwa niaba ya chama, wakati ikifika mimi nitatoa pesa ya chama na nitatoa pesa yangu. Mungu awabariki sana. God bless you so much.
Wapi makofi ya Jafo, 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 Jafo? Mathira hoye! Mathira hoye! Nĩ mũkuona tũrute mbeca rĩu? Twanjie kũruta mbeca. Tũrute mbeca rĩu cia ikundi, na twaruta cia ikundi njoke ndĩmũbange. Kana mũreciria ndikũmũbanga? Mũreciria ndikũmũbanga? Ndĩmũbange inyuothe kana ndigie? Ndĩmũbange inyuothe? Inyuothe? O ũrĩa na inyuĩ mũbangaga, o ũrĩa mwabangire wega, na nĩ njũĩ noguo mũkabanga. Twarĩkia kuoya mbeca cia ikundi ndĩmũbange. Ndĩmũbange. Niĩ kana ndĩmũtigĩre mũndũ amũbange? Ndĩmũbange arĩ niĩ kana ndĩmũtigĩre mũndũ? Ndĩmũbange arĩ niĩ?
Ndĩmũbange ũrĩ niĩ na inyuĩ noguo mũkabanga, nĩ mũkabanga, nyonia ina moko ũrĩa mũkabanga. Twende Kikuyu, tuite kiongozi wa taifa, majority leader wa bunge kutoka Kikuyu, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ũrĩa wĩtagwo mũka wa Ruto. Ithe ndetagwo mũka wa Ruto. Kimani wĩtwo mũka wa Ruto, tuone barabara. Wĩtwo Kimani Kĩmanongo, tuone maĩ ma kũrĩma. Karibu sana mheshimiwa.
Hĩ Mathĩra nĩ inyuĩ athoniwa atumia mwake maitũ, ndĩmũhe karũgano. 2005 ngĩũka Mathĩra, he kairĩtu ndonete Nairobi, gakĩnjĩra kwao nĩ Gaikũyũ, ngĩkera nĩ tũthiĩ ngahande ithĩgĩ. Ndoka ndakinya haha ĩ Libya rĩ, harĩa harĩ mobile ya irimũ, nĩ mũtimĩũĩ, ngĩkora mũthee irimũ hau, irimũ wa mũrigũ, arĩ mũtigairĩ, nĩ mamawe wa mũtumia wakwa. Rĩu mũtumia wakwa nĩ akĩnjĩrĩte wathiĩ gwitũ rĩ, tondũ andũ a Kiambu mũtirĩ mĩtugo, mwĩgeithagia andũ othe mũrĩega kana mũkamera nĩ atĩa. Wathiĩ wakora mũtumia ũmũrie wa kĩa maitũ, no ndanjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri rĩ ũkũmũgeithia atĩa? Wanyua wa githĩ tiguo? Rĩu ndiakĩmenyire hingo ĩyo ndioĩ. Rĩu rĩrĩa ndakinyire he mũthee irimũ rĩ, agĩkĩrwo ũyũ nĩwe fiancé wakwa, twathiĩ kũhanda ithĩgĩ gwitũ. Oh, ehe, agĩkĩndambũrũkĩria guoko, ngĩmwĩra wakĩa baba. No rĩu nĩ ndakĩmenyi, ndamenyire na njokie ngatho kwĩ mheshimiwa wa Mũmbi, tondũ nginya marĩa itamenyete ngĩũka ũthoni nĩ anjĩraga we wakinya kũu ũgere haha. Nĩ mwathurire njamba ya goro ĩno, ndaigua mũkiuga nĩ kũmũbanga ĩ na ngarĩhĩtagwo nĩ mũndũ na kĩ, na ithe ndikĩrĩ mũthoni wa wanyu, ndeithie wa Mũmbi nĩgetha oka kũmũbanga amũbange kĩrĩu. Wa Mũmbi nĩ ngũbanga nĩgetha ũkĩmabanga ũbanganĩrie hau onaniĩ, kana tiguo andũ aitũ? Na sababu tunaenda na waheshimiwa wengine wa Muratha, Nyakundi na Kiborek, Mogotio, alafu twende Kericho. Mambo kama hii ya empowerment. Nishukuru Mheshimiwa Mumbi kwa kutualika sisi wote. So nitakuwa mchache wa maneno ili mtupe ruhusa tukimbie hizo functions zingine. Nĩmũgũtũhe rũtha? Ndĩtiguo? Koguo ndarĩkia ndute kĩrĩa ndĩ nakĩo na ndinoka ũguo atĩ wa Mũmbi uga njĩtagwo atĩa?
Below par, he must resign. Akakaa kidogo, akajipatia space kidogo ya wiki 3, akasema fired. Yeah? Yani 2 months somebody believes ninge solve all problems that have been in Kenya for 40 years. And then in another 1 month anasema sasa haijasuluhiwa, aondoke. Nimekuwa kwa hiyo ofisi for only 5 months. Lakini the discussion is Murkomen this, Murkomen that. Na unajua hiyo discussion inatoka tu kona moja ya Kenya. Kwa watu wenye wako na siasa kidogo ya mashindano ya pesa nane hapo wanafikiria niko kwa hiyo siasa ya kidogo kidogo ya hapa na pale. Wacha nikwambie ndugu yangu. Mimi tangu nikuje ofisi nimeweka bidii ya kutosha kuhakikisha kwamba tunabadilisha mambo ya usalama katika taifa letu. Hii mpango ya jukwaa la usalama, mimi naamini ya kwamba itatusaidia kutatua shida nyingi kutoka mashinani kwa kusikiliza. Na kuna shida mingi tumetatua tu kwa kukua mashinani na viongozi, na tumeweza kutatua hizo shida. Kuna zingine ambazo tumeweka policy framework ya kutatua. Siwezi nikasema kwamba ni mimi ndiye nimesaidia banditry kuje chini. Hapana. Kumekuwa na mikakati iliwekwa na Professor Kindiki na serikali for a long period of time, inaendelea kufanya kazi, na mimi kazi yangu ni kuimprove, kuhakikisha isonge mbele. Yenye mimi nimeshangaza tu kwa hao watu wachache, nikiwa roads, nikiwa barabara, yeah? Unapata mtu anasema accident tu moja ikifanyika, Murkomen must go. Sijui Nikiwa barabara siku hizo, mtu akikwama kwa matope, Murkomen must go. Airport ikileak tu kadogo, Murkomen must go. Nilipotoka kwa wizara, hakuna mtu anaongelelea kwamba who must go. Unasikia watu wanasema NTSA is trying to investigate to see ways of reducing accidents in Kenya. The government is doing its ways to ensure that roads that are stalled will be completed.
Unataka kusema Wakenya wanakuchukia?
No, sio mimi, sio Wakenya. Usiwekelee Wakenya. Umewahi kusikia Kiswahili kitu inasema ukiona vyaelea vimeundwa? Ni watu wachache, a small cabal, wanafuata Murkomen kila mahali. Nilipoenda sports, nimepanga hizi vote sports academies, sports stadium, nikalipa, nikaweka sports policy, gender office, nini, hiyo yote. Lakini hiyo small cabal walikuwa wanangojea bao moja ikifungwa tu hivi, ni tushindwe hata Harambee Stars tushindwe game moja, Murkomen must go. Yeah? So sikushangaa kwamba hawakungojea, haikufika hata 3 months. Nimefika tu interior. Sijakalia hata kiti hivi, Murkomen must go. And you will see, wacha niwaambie, you will see. So umeona nimewekwa headline mara mbili. Me, I alternate with the president. President, alafu mimi. President, mimi. So na utaona wataendelea. Unaona hakuna minister mwingine kwa Kenya even at the moment yenye mtu akiwa na shida kwa kwake anasema the minister must go. They keep saying government must finish the roads. Government must look for prices of farm products. Wanaongea wakienda kwa health wanasema SHA must work. You know, something like that. Wakienda kwa energy wanasema we want electricity. Wakifika hapa Murkomen must go. So, and it's just a small group of characters. And they are so obsessed with me.
Why?
Because I know, kidogo where I am, I know what they are up to. They are playing some other cheap politics hapo yenye sitaki hata kumention. Ka small politics ingine ya kona moja hapo pale. Na ukiona hata wenye wanaongea ni wa hiyo kona tu. Yeah, I involve the rest of Kenya. So you will realize that that kind of branding, don't you want to ask yourself, mimi nimekaa ministry kubwa kama ya roads and transport, yeah? In the past people have had challenges na hiyo ministry kwa mambo ya corruption ya nini. The only thing they talk about me is which watch, which shoe, which shirt, yeah? As if I'm the only one who wears shoes, shirts, and t-shirts and all those kind of things. So I just want to tell you that those kind of distractions, sometimes you feel a bit discouraged, and then you wake up and tell yourself, no, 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 I can't fall on the panel of some distractors who just wake up. Mtu anakuambia, uliona juzi mtu anakuambia, that minister is incompetent. Eh? Crimes have gone high. Yeah, which is a positive to me. I tell myself, as long as I'm not being discussed about scandals and corruption and all those things, I'm walking the narrow path. It makes me very happy. The last thing you had asked is that
Hii ni swali la Seth.
Seth, yes, it was Seth. Last time during June last year, as I said, it was very regrettable that some people lost their lives as a result of the protest last year. But also it's regrettable that the protest itself, by initially attributed to young people, was infiltrated by thugs and criminals. I can tell you, I don't believe that there is any person who is a young person who was protesting who believes that they were going to invade parliament and who says today it was their right to invade parliament. That is a protected area. So by the time you are stepping inside that parliament, you are already breaking the law. Now you're looking for MPs to hurt and all those kind of things. I want us to first agree that the people who invaded parliament were not peaceful protesters. If we don't agree like that in Kenya, then we have a problem. But the peaceful protesters whom I saw in the first protest, they were holding their phones and making the statement was beautiful. But as soon as the political scavengers, who eventually some of them lost their jobs later, realized that there was a very unique protest for young people, they came in, mobilized the thugs, caused chaos, and eventually people lost their lives in the circumstance. So, first, that is regrettable. Second, it can never be justified anywhere in the world that you can invade any parliament, state house, parliament, or anybody's business, or even looting anybody's business. It is not, and it is not acceptable. In UK, for example, during similar protests, knife-wielding gangs in the city of London, a lot of things were done by the police in London to secure London. I remember visiting London around the same time for work related and for some work there and related to my ministry at that point in time. And you could see how the Londoners were rallying behind the police to weed out these gangs that were wielding knives. I have seen how insults of social media, even a slightest threat, by the way, the slightest threat. If you want to test a set now, go to London and go and post and say, Buckingham Palace should be invaded. My friend, you will not leave London and you will be treated as a terrorist because even those secured areas are not allowed to be discussed in that manner. But because it is Kenya and freedom in quotes, people want to use freedom in quotes when they were carrying out clandestine agenda of overthrowing a regime. That is absolutely not acceptable. And I think it's important for all of us to think through these issues and to make sure that we want to remember those that lost their lives. We want justice for them. We want the investigation to be concluded. Thankfully, as Shaban said earlier, the commission is saying that they need more resources and people to do expeditious investigations. Hopefully, we can give them the resources to do so and more people, but also we must learn the lessons both ways. We want to make sure that people's lives are preserved and that the young people who lost their lives, justice is served to their families. And I really sympathize with their families. When I see them in news and the pain that they go through as a parent, I sympathize with them. And at the same time, on this other side, we must discourage acts that lead to lawlessness and invasion of invading parliament or any protected area or anybody's business. Protests must remain peaceful. The last thing you have asked is that, yeah, I think that's really what you meant about the security agencies and the fact that there is no one who has been arrested. And I promise Kenya that we are going to work hard to make sure that criminals who are abducting people are brought to justice, cases of disappearance are investigated, and you can see we are making progress. But regrettably, where there is backsliding here and there, we try our best to make sure proper investigation is done for the sake of our country.
Asanteni sana, asante sana waziri.
Naomba niulize tu swali moja.
Swali fupi sana.
Yes. Mheshimiwa Waziri, jana watu watano walishikwa kutoka Mombasa wakielekea kaunti ya Meru hapo Kanyonyo wakiwa na vilipuzi. Mtu anajiuliza inakuwaje mshukiwa anatoka Mombasa anakuja kushikiwa hapa Embu Kanyonyo na anakuja pande ya Meru. Is Meru turning to be a criminal enterprise zone?
No, hapana, sio hivyo Bwana Mutembei. Kuna mambo mengi ya, inafanyika hivyo wakati hata tumeketi hapa, kuna mambo wakora wengi wanajaribu makosa hapa nini na pale, na polisi wetu wanafanya kazi kuzima. Na so kwa hivyo hata kwa hiyo process ya hiyo investigation hiyo ya bus ya kutoka Mombasa all the way, ningetaka tu kukuambia ya kwamba hiyo vilipuzi haikuwa katika stage yenye inaweza, yani investigation inaendelea, lakini inaweza kuwa ilikuwa inapelekwa sehemu fulani ndio iende uunganishwe pamoja kufanya ujangili fulani.
Lakini ilikuwa inakuja Meru.
No, sio lazima kwamba ilikuwa ina destined Meru. Basi kukuja Meru haimaanishi mzigo yote yenye iko ndani ni ya Meru. Na hata kama ni ukweli ilikuwa inakuja Meru, ni ukweli ni kwamba haikuwa hatari katika ile process ya transportation. Question yenye wa investigators watatupatia ni kwamba ilikuwa inapelekwa wapi na nia yake ni nini. Lakini habari njema ni kwamba wale walishikwa na ya kwamba polisi wetu walikuwa na uwezo ya kuavert shida yoyote kutokea katika taifa letu. Kwa hivyo ile nilikuwa nataka tu nikusisitize ni kwamba askari wetu kwa taifa hii wanafanya kazi mingi sana ambayo hawaambii nyinyi. Wakati saa hizi unalala, kuna mtu saa hizi analala kwa msitu mahali fulani akiangalia mtu fulani ana mpango ya kwenda kufanya makosa gani, so that it can keep all of us safe. That's why having now sat in this ministry to be a CS in this area, when I tell you that let us support our security men and women, it is not by accident. It is not by luck that our country is safe. It's because there are people who are working very hard to keep us safe. That's why I was saying, ukiona vyaelea vimeundwa. And it's important for all of us to support our security sector in this regard.
Naam, asante sana waziri, na asante kila mmoja wetu ambaye amechangia katika kikao hiki. Najua kuna maswali mengi zaidi, lakini kile kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nitawaambia kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Waziri, nakupa dakika moja kwa sababu uweze kutueleza Meru imekuwaje, alafu tunaelekea wapi tufunge kazi.
Nashukuru sana, Meru imekuwa nzuri, nimefurahia. Ni sehemu nzuri sana. One of the richest counties in our country in terms of agricultural development and art and business. And the discussions we've had here were very good. Kazi yangu sasa ni kuhakikisha kwamba tumetekeleza yale ambayo tuliahidi, kwa sababu kama vile niliwaambia, ni lazima niweke bidii, kwa sababu mimi ni mmoja ya wale najaribu kuweka bidii kuona kwamba ni mimi nimechangia kubadilisha taifa letu. Kesho tutakuwa kaunti namba 2 ya taifa ya Tharaka Nithi ambayo naibu wa rais anatoka. Tutajadiliana na zile challenges ziko sehemu hiyo, na Ijumaa tutakuwa kule Embu. Natarajia kwamba nimeambiwa this is the middle part of Eastern region. Pengine Central Eastern, na ile ilikuwa Lower Eastern, Central Eastern and then Upper Eastern. Tutakuja tena kumalizia Isiolo na kwa siku zijazo, maybe wiki ijayo Mungu akipenda na program ikiingiana, tutamalizia Isiolo na Marsabit, alafu tutaenda sehemu nyingine za Kenya. Asanteni sana.
Asante sana, tumefika mwisho wa kipindi cha leo katika majukwaa ya usalama, na tutaendelea kesho inshallah. Jina langu ni Laban Shaban, wasalam. Aya, sasa nimeambiwa na mpigaji picha, waziri, tupige picha kwa sababu ya kumbukumbu.
Okay.
Kwa hivyo mtatu wanahabari wawe hapa, msongee.
Tutasongeana.